Chasambi sio anafunga leo. Chasambi, kwa hiyo unataka uniambie Chasambi ana goli moja? Chasambi sio kwamba leo kafunga. Sasa si ndio mechi iliyofuata? Chasambi anafunga kila siku hapa. Labda Chasambi anafunga, ana assist. Anafunga. Umesahau Bukoba kule kaingia kipindi cha pili, kapiga assist mbili. Kaingia kipindi cha pili kapiga assist tatu. Mbili kwa Mukwala, moja kwa mtu mwingine. Tumefunga. Kwa hiyo Ladack Chasambi anapokuwa uwanjani, kwanza ni kijana, ana umri mdogo lakini ana nguvu, ana spirit ya ajabu. Kwa hiyo ina maana anafanya vizuri. Ndio maana leo umeona wana Simba pamoja na yale kutokea, kachangiwa hela, kapu la magoli limepita linakusanya kote. Wenzetu pamoja walisema watamchangia na sisi tukasubiria hawa wenzetu wema, imetokea bahati mbaya.
Watamchangia.
Sawa, wao wanatudhihaki kwamba wanamchangia, tumesubiria, lakini kilichotokea jana kile, kujisemea Mzalamu, kutenda giladi msimulile, hai hai JKT kumtendile.
Manake nini?
Maanake nini Mzalamu?
Wamefanya vizuri, wakasimulie kilichotokea JKT haifai mazuri. Unajua Elia Mpanzu alivyoanza alikuwa anacheza, ikifika kipindi cha pili anatolewa, umeona anacheza ikifika, lakini sasa hivi kashaka sawa. Unaona sasa Elia Mpanzu anafanya makubwa, Elia Mpanzu anafungasha watu kwenda mbele. Kwa hiyo ina maana kwa kocha yoyote Elia Mpanzu lazima umpe dakika 90, lakini mzuri anapokuwa na mpira. Kwa hiyo amekuja kukionyesha kitu kwa Simba. Kwa hiyo ukimwangalia mchezaji kama yule ni lazima tu utampata kipindi cha kwanza, na uwezi kumpata timu yoyote zinazocheza ukampata mchezaji kama yule. Kwanza ana kasi, ndio maana nikisema mimi kwamba Elia Mpanzu mmoja wa Simba sawa na Musonda 19 wa Yanga. Ina maana namaanisha huwezi ukamfananisha
Zikiwa ngapi? Zikiwa ngapi?
Aziz Ki 6 na nyongeza Hamisa kwa Mpanzu, Elia Mpanzu Kibisawala anakimbia huku anapiga mashuti, lakini anakimbia huku anakupiga chenga.
Kwa Mpanzu.
Sasa ukimhesabu Aziz Ki yule wa zamani ndo alikuwa wawili, lakini Aziz Ki wa sasa unapata 6. Kwa sababu apigi Aziz Ki ile anavotani akipiga imepaa, lakini zamani alikuwa akitani akiwida kwenye kwapa zo, lakini sasa hivi dhaifu hali.
Kulikuwa na
Mwenyewe unatamani umuone kutwa anafanya vizuri tu. Simba sasa hivi, yani Simba sasa hivi haina mchezaji mbaya. Kila mchezaji mzuri. Mwekezaji wetu toka tulivyokuwa katuona misimu mitatu tunyanyanyasika, mara Jobe, mara Sawadogo, mara nini, akasema narudi. Karudi katia hela kwenye usajili, kaamua kuwafurahisha wana Simba, kwa sababu mwekezaji alikuwa tokea awali alisema mimi nataka hii Simba ikafanane na Al Ahly Zamalek, ndio ikaweke ushindani, sio kukaa kushindana na Ngogwe hapa kila siku. Hapana, tunatakiwa Yanga, sio kukaa kushindana na Yanga sijui Azam.
Ngogwe ni kina nani?
Hataki mwekezaji Mo Dewji. Mo Dewji anataka tukashindane na wale walo complete, wako vizuri kimataifa, ndio hao kina Al Ahly, kina Mamelodi, kina nani. Na kweli sasa hivi unaona tunacho nani, unaona tunashindana. Si umeona robo toka Mo aseme hivyo, misimu 6 mfululizo tumeingia wana Simba. Wenzetu unadhania hawataki, wanataka, lakini hawawezi. Wameishia mwaka kundi sasa hivi. Maneno mengi, baraka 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 baraka.
Sema kanuni tu, lakini walikuwa wanasonga mbele.
Hakuna kanuni. Kanuni ana pointi ngapi? Hakufika pointi za wale wengine, hakutolewa kwa kanuni. Pointi zake hazikufika kwa wale wengine. Sasa yeye labda ana pointi 7, mwenzako ana pointi 10, umefikaje? Haukufika. Kwa hiyo umetolewa, hauna
Wanajipanga msimu ujao. Wanasema msimu ujao wanaenda mpaka fainali klabu bingwa.
Hizo za nani za zilipendwa hizo mpaka msimu ujao huu vipi? Sisi wakati tunashiriki kipindi kile tunashiriki, wao walikuwa wanasema oh corona, lakini wao wakienda hatua ya kwanza chali, wakienda hatua ya kwanza chali, sisi tunakwenda wakatuambia corona. Kwa hiyo yule ambaye mwenzako anafanya kitu mpe sifa zake, na wao kusifia hawataki. Kwa hiyo ina maana kinachowakuta ni hicho. Wao wanatakiwa kujifunza kwetu ili wawe kama sisi, ambayo tunaweza kufanya misimu mfululizo mfululizo kwa nguvu ya Mo Dewji.
Mzalamu baada.
Baada ya kelele nyingi.